Ni eneo la milimani katika machimbo ya Kware lililoko eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, mkabala na kaunti ya Uasin Gishu. Wakazi wa eneo hili wanalilia serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati na kutoa suluhisho la dharura kutokana na machimbo haya ambayo yamekuwa kero. Wanadai machimbo haya yamekuwa kero mwanzo imechangia vifo zaidi baina ya watu na wanyama ambao hadi wa leo hawajapata majibu yake. Emmanuel Wanguse anililia haki ya ng'ombe wake aliyeanguka katika machimbo haya na kuiaga dunia siku ya Jumapili.
Jina naitwa Franklin Wangusi. Ilikuwa on Sunday pale ambapo nilikuwa ng'ombe wangu alikuwa amekata kamba anatembea, kisha akaenda karibu na kware ya muhindi. Nilipokuwa najaribu kuigeuza ikatereza na ikaanguka kwenye shimo. So kwa hivyo tunaomba mwenye hilo shimo atafutie mbinu ya kuziba lile shimo ama aweke ukuta ambao utakuwa unazuia wanyama na binadamu kuingia katika maeneo hayo.
Anadai licha ya wao kuripoti katika afisi ya wakuu wanaoshughulikia idara ya mazingira almaarufu NEMA kutatua swala hili, hadi wa leo hakuna lolote ambalo limeshughulikiwa.
Tena tungependa kampuni ambayo zipo hapa hivi karibu ziweze kushughulikia mambo hatari ambayo inatokea kwa wanyama na binadamu. Tungependa kwa hiyo mkasa ambao ulitokea wa ng'ombe waweze kutusaidia, kama tunaweza pata ng'ombe mwingine watufanyie hivyo. Ni hayo tu.
Wanadai eneo hili limekuwa tishio haswa kwa wanafunzi pamoja na mifugo wao na hata pia kwa majumba yaliyo katika eneo hili yapo katika eneo la hatari kwa kutokana na baruti zinazopigwa katika eneo hili. Mzee Luka Hamisi anaomba serikali kufanya jambo la dharura ili eneo hili liweze kudhibitiwa kabla kitumbua hakijaingia mchanga.
Luka Hamisi na ni mkazi wa hapa Eshikulu, na tunafanya kazi hapa kwa hili shimo kwa ajili ya jua kali ama kama jua kali. Na zaidi ya hayo yote, hili shimo limeleta mambo makubwa, majaribio mengi. Hata kuna wakati tumeweza kupata msichana ndani ya hii maji ambayo mnaona hapa nyuma yangu, tukatoa ndani na wakaenda wakashika, na hata hatukujua ni nini ilitendeka. Kwa hivyo hili shimo limekosa kuzuiliwa na waya ama waweka hata nini, wajenge tu na hata na mabloko, maana mawaya vijana wako hapa wengine ni machokora, huwa wanatoa hiyo waya wanaenda wanauza. Kwa hivyo tungeliomba hata serikali pia iingilie kati. Nilijaribu kuita watu wa NEMA, ni kama waliweza kushikwa tu na huyo muhindi na ikaenda namna hiyo, hata hakuna msaada tulipata, ikawa tu bado tunaangamia hivyo hivyo. Wengine huwa tunaanguka, hata kuna mwingine alianguka hapa. Hata mimi ninayeongea hivi mguu yangu ni kiwete kwa sababu ya kuanguka kwa ile shimo la muhindi, na hakuna chochote ambacho kilifanyika. Kwa hivyo hapa tumekuwa na hatari kubwa ambaye ili shimo linaweza kuleta, na tunatamani sana serikali.
Licha ya yeye kuishi katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 30, anasema mwanzo maisha yalikuwa mazuri tofauti na sasa jinsi mambo yalivyoharibika.
Mimi nimeishi hapa miaka zaidi ya karibu 30 tangu nini 2002, na tangu wakati hiyo huyu jamaa alikuwa hapa. Kulikuweko na mtu yule alikuwa Mwafrika. Huyo Mwafrika alikuwa anatusaidia sana, maana ikiwa nyumba yako imepikwa na mawe, yeye huleta mabati akaweka. Lakini sasa saa hii imekuwa ni ngumu, nyumba zimepasuka, nyumba zimetingizika, lakini tunapoenda angalia, anasema oh, tutakuja rekebisha, lakini hawarekebishi. Imekuwa ni ngumu. Kwa hivyo zaidi ya yote tunahitaji serikali itusaidie ili tuone kama tunaweza kusaidika.
Wanasisitiza serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati na kutoa suluhisho la haraka ili maisha yao iwe salama. Nikiripoti ya runinga ya Mwana wa Suzana, jina langu ni Philip Wangila.